إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع. Ahbabi fillah, ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile naihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah tabaraka wa taala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo katika mimbari hii ni tukufu itakuwa ni juu ya annahyu an tashabbuh li ba'd alhayawanat fi salah, makatazo. Khutba yetu leo itazungumzia makatazo juu ya kujifananisha na baadhi ya wanyama katika swala. Makatazo juu ya kujifananisha na baadhi ya wanyama katika swala. Na khutba yetu hii hasa itakwenda katika ibada kubwa ya sala, ambayo kwamba tutazungumzia makatazo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi Waislamu kujifananisha na wanyama, ambayo makatazo kama hayo ukiyafanya swala yako inakuwa ni yenye kuharibika. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba tuwe pamoja mwanzo wa khutba hii mpaka mwisho, tuzungumzie mambo ambayo kwamba lau ni wenye kuyafanya ama tunayoyafanya, basi tujue kwamba sala zetu Allah hazikubali. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rajula, hakika ya mtu, la yusalli 60 sana, mtu atasali miaka 60, wama tukbalu lahu salatun, na asitakabaliwe swala yake. Mtume anasema kwamba twaweza tukaswali ama mtu akaswali miaka 60 khamsa salawat kila siku na swala yake isitakabaliwe. Mtume akaelezea sababu, la'allahu yutimmu rukua, huenda akawa yeye anatimiza rukuu yake, wala yutimmu sujud, na wala hasujudu vizuri. Kisha akasema wayutimmu sujud, na huenda akawa anasujudu vizuri, wala yutimmu rukuu, na wala hatimizi vizuri rukuu yake.
Ahbabi fillah, Mtume anasema katika hadithi hii kwamba huenda ukaswali miaka 60, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umri wetu ni baina 60 ila 70, umri wetu ni hapo baina 60 na 70. Sasa wewe tasawar kwamba umeswali miaka 60 au 70 na Mola hakukubali swala zako. Ayuha nnasu ibadallah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waizi wakubwa wale wenye kuiba ni wale ambao kwamba wanaoiba swala zao. Waizi kama tulivyoelewa kwamba anakujua waizi ni wale wenye kuiba mali, kumwibia mwenzake, na tukakosa kufahamu kwamba waizi wakubwa ni wale wenye kuibia swala zao. Kutoka kwa Qatada radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aswa'u nnasi sariqatan, Mtume anasema watu waovu ni wale waizi. Alladhi yasriqu min salatihi, mtu mwovu ni yule ambaye kwamba anaiiba swala yake, huyo ndiyo mtu mwovu. Qalu ya Rasulallah, masahaba wakamwambia ya Rasulallah, wa kaifa yasriku min salatihi, na ni vipi mja ataiba swala yake? Vipi mja ataiba swala yake? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, la yutimmu rukuuha, kwamba mtu anaiiba swala yake anaporukuu harukuu vizuri, hanyoshi mgongo. Wala sujuduha, na mwizi ni yule ambaye kwamba anaposujudu hasujudu vizuri, yani la yuqimu sulbahu fi rukuu wassujud, ni kwamba hanyoshi mgongo wake pale anaporukuu na anaposujudu. Huyu ndiye ambaye kwamba anayeitwa mwizi wa swala. Yoyote ambaye kwamba asiyerukuu vizuri, yoyote ambaye kwamba asiyesujudu vizuri katika swala, huyo anaitwa mwizi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha nnasu ibadallah, baada ya utangulizi huu wa khutba yetu ambayo kwamba tumesema makatazo ya kujifananisha na wanyama katika swala, ambayo kwamba Mtume amekataza mambo kama hayo, na lao kama atakuwa Muislamu ni mwenye kuwa nayo, basi huyo amefananishwa na Mtume kama mnyama. Jambo la kwanza, katazo lililokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kujifananisha kama mnyama ni annakru kannakrati dik. Muislamu amekatazwa kudona kama anavodona kuku katika swala. Muislamu amekatazwa kudona kama anavodona kuku pale anapoekewa chakula yule kuku. Bimaana Muislamu anapodona ile swala, na tutaelezea ni vipi mtu anadona katika swala yake. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe pamoja naye, qala qala amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameniamrisha bithalath, mambo matatu, wanahani an thalath. Mtume akasema, Abu Huraira asema Mtume amemwamrisha mambo matatu na amemkataza mambo matatu. La kwanza, amarani birak'atay dhuha. Abi Huraira asema jambo la kwanza Mtume aliloniamrisha mimi ni swali rakaa mbili za dhuha, ambayo kwamba hii wengi ama baadhi ya Waislamu hawaifati sunna kama hii, sunna kubwa ambayo kwamba ni rakaa mbili wakati wa dhuha kila yaumi. Na jambo la pili, walwitri kabla an-naum. Abi Huraira akasema Mtume ameniamrisha mimi kuswali witri kabla ya kulala. Na jambo la tatu, wasiyam, na vile vile ameniamrisha mimi kufunga thalatha ayamin min kulli shahr, kwamba nifunge siku tatu katika kila mwezi ambazo kwamba ni ayyamul bidh. Haya ni mambo matatu ambayo kwamba ameamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo matatu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomkataza Abu Huraira, naqratin kanaqrati dik, asema Mtume amenikataza mimi kudona kama anavodona kuku. La pili ambalo kwamba amenikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wa ika'ain ka ika'ai alkalb, na kukaa mkao wa mbwa katika swala. Na jambo la tatu ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amenikataza, waltifati kaltifati ta'lab, na vile vile kugeuka geuka katika swala kama mbweha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hawa watu watatu amewapigia mfano na kusema hawa ni kama wanyama. Ikiwa una tabia hiyo ndugu yangu Muislamu, basi ujue kwamba wewe umejifananisha na wanyama. Inakuja hadithi ambayo kwamba inatafsiri hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ala ukhbirukum bi salati almunafiq. Mtume anawaambia masahaba, je, nisiwaelezeni swala ya mnafiq? Yad'u al-asra, mnafiq ni yule ambaye kwamba anaiwacha swala ya alasiri, hatta idha kanat baina qarni shaitan, mpaka inapofika mapembe ya shaitan. Yani alipokusudia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anaiwacha sala ya asri mpaka inapofika wakati jua lishazama. Mtu kama huyu qama fanaqaraha kanakarati dik, mtu huyu utamwona anakuja msikitini anaidona ile swala, bimaana anaswali haraka haraka, amefanya shughuli zake amemaliza, anakuja hapa anashika udhu, anaswali haraka haraka, anaidona ile swala. La yadhkuru llaha fiha illa qalilan, mtu kama huyu mnafiq hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala illa kwa uchache. Jambo la kwanza ambalo Mtume ametukataza sisi kujifananisha na wanyama katika swala ni kudona kama anavodona kuku anapokula chakula chake. Bimaana Muislamu hatakikani aswali haraka haraka, kwamba fulani yanisubiri, wacha nipige haraka haraka swala nimalize, au pahali nataka kwenda, au nimechelewa, waona kwamba alasiri na ishakwisha ishapotea, wewe unaiswali haraka haraka. Muislamu amekatazwa swala yake kuiswali haraka haraka. Jambo la pili ambalo kwamba Mtume amemfananisha yule ambaye kwamba anaiswali akamfananisha kama mbwa, akasema kwamba al-iqa'i ka iqa'i al-kalb. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na kumwambia Abu Huraira kwamba usikae mkao wa mbwa katika swala. Ka iqa'i al-kalb, maulama wametafsiri hadith pote la kwanza wametafsiri maulama ikai ni kwamba umeweka mguu wa kulia huku na mguu wa kushoto kando na makalio yakagusa chini, hiyo inaitwa ikai alkalb, mkao wa jibwa. Na tafsiri ya pili, maulama wengine wakatafsiri mkao wa jibwa katika swala umeinua miguu miwili na ukaweka makalio yako juu katika tashahud al-akhir, katika kikao cha mwisho haifai kuweka miguu yako miwili na ukaweka makalio juu. Ukifanya hivyo, basi maulama hawa wanasema kwamba umekaa kikao cha jibwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi kujifananisha na wanyama, akasema kwamba tusikae katika swala zetu kama wanavyokaa wale mbwa. Ama la tatu, ahbabi fillah, katika jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilotukataza kujifananisha na wanyama katika swala, aliltifatu kaltifatu ta'lab, kugeuka geuka huku waswali. Leo subhanallah, baadhi ya Waislamu wamekosa khushu katika swala zao. Amefunga swala, amesikia kiti kimeanguka, ataka kujua kuendelea nini, ataangalia huku, atageuka kushoto. Mtume anasema huyu mwenye kufanya hivi, huyu amefananishwa na mbweha, mnyama. Mtu yani waswali na ataka kujua habari zinazoendelea katika msikiti kama ule. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule mwenye kufanya hivyo huyo amefananishwa na mnyama. Kwa sababu gani? Lianna ta'lab yukthiru iltifat, kwa sababu yule mbweha, ule mnyama mbweha ana tabia ya kugeuka geuka. Idha huwa fi yaqin, yule mnyama akiwa yuko na yaqin daimun annahu Matrudun matlubun, yule mbweha anayakini kwamba saa zote sasa hivi aweza kushikwa ama akafukuzwa, ndio akawa saa zote anageuka huku na huku. Kwa hiyo mwenye kugeuka geuka katika swala yake hana khushuu, kila linalofanyika yeye ataka kujua na yuko katika ndani ya swala. Ujue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfananisha kama mbweha. Ayuha nnasu ibadallah, hadithi iliyopokelewa na Aisha radhiyallahu anha qalat sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, asema Aisha, nimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kugeuka katika swala. Mtume akasema huwa ikhtilasun yakhtalisuhu shaitan, kule kugeuka unaposwali huo ni udanganyifu ambao kwamba unaofanywa na shaitani. Shaitani anakufanya wewe unadanganya katika swala yako. Ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi ambayo kwamba makosa yanayofanyika katika swala ya mtu, na kuna mengine ambayo kwamba yamekuja katika hadithi nyingine kwamba kuna adhabu kali kwa yule ambaye kwamba yarfa'u albasara ila samai fi sala, yule atakayenyanyua macho yake anaposwali akaangalia mbinguni. Na taban sisi tumeambiwa tunaposwali macho yetu yaelekee chini, isipokuwa pahali pamoja. Ukiwa Allah amekupa uwezo umefika Makka, Al-Kaaba ni ile pale, basi unaambiwa usiangalie chini, lielekee lile Al-Kaaba. Lakini unapokuwa ni hapa kando na Al-Kaaba, basi sisi tumetakiwa macho yetu yaangalie chini. Kutoka kwa Anas asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma balu aqwam, Mtume anasema wana nini hawa watu, yarfauna absarahum ila sama, wana nini hawa, kwa nini wananyanyua macho yao mbinguni, fi salatihim, katika swala zao. Kisha Mtume akasema hawa wenye kunyanyua macho yao mbinguni, la yantahiyanna an dhalik, wakomeke, waache tabia ya kuangalia mbinguni wanaposwali. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba tutayapoteza macho yao. Bimaana yule anayeswali akiwa ana tabia ya kuangalia mbinguni, ujue kwamba akirudisha macho yake chini atakuwa hana macho tena. Allah anasema kumwambia Mtume kwamba tutayatoa yale macho ama tutamfanya ni kipofu. Hii ni adhabu kali ukiwa hapa hapa duniani, ikiwa wewe unaswali huku unaangalia macho yako yanaelekea juu. Ayuha nnas ibadallah, namalizia na kosa lingine ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alilotukataza kujifananisha na mfano wa wanyama katika swala zetu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kosa hili, raf'u lyadaini waqt salam kaadhnabil khayl, kuinusha mikono miwili wakati wa salamu. Mtume akapiga mfano mwenye kufanya hivyo ni kama ule mkia wa farasi. Na hili kosa ambalo kwamba liko kwa baadhi ya Waislamu wengi, yani wao wanainua mikono pale wanapopiga salamu. Vipi? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Jabir, kunna idha sallaina ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qulna assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, wa ashara biyadihi ila janibain. Hawa wasema walikuwa wakiswali kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au masahaba kwamba wakipiga salamu katika yale mapaja yao, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hii ni Mtume amekataza. Sikiza Mtume aliwaambia nini wanafunzi wake masahaba. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ma tu'minuna biaidikum, kwa jambo gani nyinyi munainua mikono yenu? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, huku anapiga katika mapaja yao. Na hii iko kwa baadhi ya Waislamu na ni kosa kubwa ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Mtume akauliza, ni jambo gani linalowafanya nyinyi mpaka munainua mikono yenu?
Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaannaha adhnabul khayl, ni kama mkia wa farasi umeinuka. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamtosheleza mtu pale anapopiga salamu katika swala yake, mikono yake yatulie kwenye mapaja, si apige salamu huku akiinua mikono, salamu alaikum, anajipiga kwenye mapaja na huku anajipiga kwenye mapaja. La, ukipiga salamu, ukifunga swala yako, basi mikono itulie pale pale juu ya mapaja yako. Ikhwatal iman, namaliza khutba yangu kutokamana na hadithi hii. Wa an Abi Abdillah al-Ash'ari, hadithi hii tukufu kutoka kwa Abdullah al-Ash'ari qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kiumbe bora kama huyu anasema li ashabihi, kwa masahaba zake, pale ambapo kwamba ilikuwa siku moja amekaa ameswalisha baada ya sala, akawageutia masahaba zake. Baada ya swala amemaliza, wako msikitini, akageuka kwa masahaba. Fadakhala rajulun, wamekaa baada ya sala, akaingia mtu msikitini. Faqama yusalli, mtu kama yule ameingia katawadha, akawa ni mwenye kuswali. Faj'ala yarka'u wa yankur fi sujudihi, akawa anarukuu anavyotaka na vile vile wayankur fi sujudihi, na anadona katika sijda yake. Bimaana ameingia yule mtu ili mradi mimi ni swali, ndio ilivyokusudiwa kwamba huyu ameingia, mimi nione ni kwamba Allah nione mimi nimeswali. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema kiumbe bora mtukufu kama huyu akawaambia masahaba, atarauna hadha, je, nyinyi mnamuona huyu? Atarauna hadha? Masahaba wamekaa baada ya swala, Mtume auliza atarauna hadha, hebu muangalieni, je, mnamuona huyu? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, man mata ala hadha mata ala ghairi millati Muhammad, akasema huyu akifa sampuli hii, ujue huyo amekufa kando ya Uislamu. Leo tujiulize maswali sisi Waislamu, wangapi ambao kwamba wanaocheza na swala zao, hawaswali vizuri? Leo Waislamu wanadona swala zao, leo Waislamu wanakosa tumanina, leo Waislamu wanakosa khushu katika swala zao. Mtume anamwambia yule na kutuambia sisi kwamba yoyote atakayekufa anadona swala yake, haswali vizuri, hatimizi rukuu yake, hatimizi sijida yake, basi ujue huyo hatokufa katika mila ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akaendelea akamwambia, yankuru salatahu kama yankuru alghurabu dam, akasema yule niliambia, yule mnayemuona pale anadona swala yake kama anavodona kurabu. Hadithi hii Mtume akamfananisha yule mwenye kudona swala kama kurabu. Kwa sababu gani? Akasema kama vile kurabu anavodona damu. Taban wale wenye kuchinja, baada ya kuchinja kuna ile damu inayobakia, baada pale unaona wale kurabu wanavyokuja kudona dona. Mtume akapiga mfano mwenye kudona katika swala yake ni kana kwamba ni kurabu anadona katika ile damu. Kisha Mtume akasema innama mathalu alladhi yarka'u wa yankur fi sujudihi, yule mwenye kudona katika rukuu yake na sijida yake, kaljai, ni kama mtu mwenye njaa, la yaakulu illa thamratan au thamratain, yule mwenye njaa, yule mwenye kudona swala yake ni kana kwamba mtu ana njaa na akila hali isipokuwa ni tende moja wala tende mbili. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, je, yule mwenye njaa kisha akala tende moja ama tende mbili, je, mtu kama huyo atashiba? Bimaana hawezi kushiba. Na yule mwenye kudona swala yake, swala yake haitakabaliwi na Allah. Kisha Mtume akamaliza hadithi yake akasema, fa asbighu alwudhu'a. Mtume akasema mnapotawadha tawadhini vizuri, fikisheni udhu, wa wailun lil'aqabi minan nar. Kisha Mtume akamaliza hadithi yake akasema, adhabu kali kwa wale ambao kwamba Hawatawadhi vizuri, visigino vao havigusi maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema adhabu kali. Narudia tena maneno hayo kumalizia hadithi yangu. Adhabu kali yule atakayekuja pale kutawadha na kwenye kisigino ama baadhi ya sehemu mguu wake isiguse maji. Allah amemwandalia adhabu mtu kama huyo. Kwa sababu gani? Amekuja haraka haraka, jamaa inampita, anakimbia, anatawadha na anasahau kuna sehemu ambazo kwamba hazikugusa maji. Tuomba Allah tabaraka wa taala kwa haya machache juu ya swala hizi atujalie swala zetu ni wenye kusimamisha swala inavyotakikana. Allah azitakabali swala zetu. Allah atujalie ni wenye kusimamisha swala kama vile alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, i'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati almusabbihati bi qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira wa tashrifan liqabrihi almustafa ta'dhima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ويقول الحبيب المصطفى فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه، والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأمان. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا، اللهم نور قلوبنا، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، وأحسن منقلبنا، وأيدنا بروح منك، ووفقنا لما تحبه وترضى، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في دار الباقية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام العالية. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر من بنى هذا البيت، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، ولمن عامر فيه، ولمن عامر فيه، ولمن ساعم فيه، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وادعوه على نعمه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.